Naitwa Amiri Rashid Matumla aka Snake Boy Junior. Nimejiandaa vizuri kumkabili mpinzani wangu. Mpinzani wangu ni mzuri, lakini namhakikishia safari hii kazi itakuwa kazi, hatutaki kumaliza na mtu. Zitachezwa raundi 10 lakini hazitaisha raundi 10. Kwa hiyo ajipange, ajiandae kukutana na viango na vyama.
Mlawa alisema pale wakati mechi inatambulishwa, alisema wewe ni muoga sana. Hata interview ulikimbia baada ya pale, na unaonekana unamuogopa mbele ya kamera, unamwambiaje?
Sisi tuna nidhamu, tuna nidhamu ya nje na tuna nidhamu ya ndani. Lakini tukishafika kwenye swala la ringi, hatuna masiala, hatuna uoga, hatumhofii mtu yoyote kwa sababu yeye ana mikono miwili na mimi na mikono miwili na wote wanaume. Kwa hiyo tutaenda kuonyeshana kazi. Atakayekuwa ametrain vizuri kwa kocha wake, atakayekuwa amemsikiliza kocha wake ndo atafanya vizuri kwenye fight. Lakini mimi nina uhakika 100% hiyo fight naenda kushinda.
Amesema una nyota mbili, lakini zile nyota umezipata kwa kucheza na mabondia viazi. Kwa hiyo safari hii unaenda kucheza na yeye atakuonyesha jinsi gani nyota zinavyotafutwa kiufasaha na sio zile ambazo unazo wewe.
Mabondia viazi hamna bondia kiazi. Mimi sijawahi kucheza mechi rahisi, sijawahi kucheza mechi ya kununua, sijawahi kucheza mechi yoyote anayesema yeye mabondia viazi. Mimi nimecheza mechi ngumu, ndio maana nina mechi chache na nyota nyingi. Yeye ana mechi nyingi, ana nyota chache. Ndio kwa maana hiyo mimi ingekuwa kama viazi vinaleta nyota nyingi, maana yake hata yeye mwenye mechi nyingi angekuwa na nyota nyingi vile vile. Kwa hiyo mimi nimecheza na watu wakali, ndio maana nimepandishwa na BoxRec. Yeye kama amesema yeye Bongo amepoteza mechi moja, mimi nataka kumwambia mimi nacheza Cuba style, Marekani style. Kwa hiyo akicheza na mimi anakuwa kama amecheza Ulaya, na kucheza Ulaya kutoboa sio kazi rahisi. Kwa hiyo ajiandae kwa knockout. Sema itakuja muda gani, wakati gani, hiyo ndo anajua Mwenyezi Mungu, lakini ajiandae kwa knockout.
Wewe unaahidi mashabiki zako kwa knockout itakuwepo, na isipotokea?
Yaani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mazoezi ninayofanya, kwa training nilizopewa na makocha wangu, na yaani naahidi haitakuja kutokea akamaliza na mimi. Wanamuleba wajiandae siku ya tarehe 26 wakusanyike kwa wingi, waje kushuhudia masumbwi, masumbwi kali, masumbwi yenye muonekano mzuri kwa kutazamika kwa umri wowote, watoto, wakubwa, wazee, kila mtu anaweza akafurahia hiyo fight. Kwa hiyo nawaomba Wanamuleba na waahidi nitawaletea kitu kizuri, kwa hiyo mjiandae kwa hilo.
Anakutizama hapo Mlawa na wana Mwananyamala, unawaambia nini?
Mimi kiufupi nisha train Mwananyamala, nisha train kwa kocha yake. Namjua yeye, namjua na kocha yake, najua watu wake, lakini mimi yeye hajui ninapo train mimi. Kwa hiyo mimi nina skills za kocha wake, namjua yeye mwenyewe, nishacheza naye sparring, nishakaa naye gym. Kwa hiyo namjua vizuri kuliko anavyonijua yeye. Unaona? Na mimi kila ninapofika, kila fight ninapofika lazima nicheze tofauti na alivyokuwa anajua yeye. Kwa hiyo asitrain kutokana na mechi ile niliocheza na Regan Pacho ya mwisho, akaja atapotea mapema. Kwa hiyo atrain kucheza. Mimi safari hii ninakuja kwa muonekano mwingine, nakuja kwa sura mpya. Sitataka kuchekesha, sitataka kumaliza na mtu. Kwa hiyo mimi safari hii nakuja kwa knockout. Siji kwa njia nyingine yoyote.
Anuari Mlawa anaenda kupewa zawadi gani hiyo Boxing Day? Tuanze na majina.
Kwa majina naitwa Kennedy Ayo, ni bondia wa ngumi za kulipwa Tanzania. Nikizungumzia pambano baina ya Anuari Mlawa na Amiri Matumla, itakuwa ni pambano nzuri tarehe 26 kwenye Boxing Day, tagi la Mama Samia, lakini mimi na uhakika na Amiri na kwamba ushindi upo tunao, kwa sababu mimi wote nishacheza nao sparring na wajua. Nishacheza na Anuari, nishacheza na Amiri, kwa hiyo kila mtu anajua uwezo wake, lakini kwa jinsi ambavyo mdogo wangu amejikita katika kufanya mazoezi na sasa hivi amekuwa chuma zaidi ya chuma, mimi sina wasiwasi. Wakikaa wazingatie kwamba Keko ndio chimbuko la ngumi. Yani hapa hakuna mtu ambaye anataka kupepesa macho kwamba tuseme kwamba majina ni ya kwetu sisi, ushindi ni wa kwao. Sasa safari hii tunataka kuhakikisha kwamba majina ni ya kwetu na ushindi ni wa kwetu. Hamna kupepesa wala nini. Yani kaandaliwa kipigo kizuri tu. Mimi sidhani kwamba raundi 10 zitaisha.
Amejitahidi sana kakanyaga mpaka ya saba. Akitoboa hapo bana, sisi hatutakuwa tena na lingine la kuzungumza, ila akae akitambua kwamba nyanya moja haitengenezi roast bali inabadilisha tu rangi ya mchuzi. Kwa siku hiyo tunaenda kumtengeneza yani vizuri tu, hatuendi kubadilisha rangi yake, tunaenda kumkatia kachumbari, lazima ale ashibe.
Na tumemsikia hapo Amiri anadai kwa KO ipo. Wewe unadhani hiyo itakuwepo kweli?
Yaani sisi tulivyo kwa mazingira ninavyomjua Amiri na alivyo train na uwezo wake jinsi alivyo, KO ni kitu ambacho yani kinakuja automatically. Kwa kutokana na the way alivyofanya mazoezi na ambavyo najua uwezo wake, ni kitu ambacho mimi siwezi kuwa na wasiwasi nacho. Ni kwamba kitu ambacho kinaweza kutokea kwa muda wowote, yani hata round ya kwanza inaweza ikatokea. Na tusipopata KO lazima knockdown ipatikane. Yani hiyo ipo. Yani asipodondoka kwa KO lazima sakafu, lazima alambe sakafu kivyovyote vile.
Shukrani.
Safi sana.
Muona hapo bila shaka mnafanya sparring na Amiri. Tutarajie kuona nini siku hiyo ambacho Watanzania hawajawahi kuona, na ukilinganisha tunaenda kufunga mwaka?
Tuongee tu kweli.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa Anthony Joshua aka Simba mwenye njaa Champions. Ya Amiri Matumla yuko fiti mpaka sasa, yupo chini ya kocha Matumla, kwa hiyo tunamwamini bondia wetu na supu haitiwi nazi. Ukitia nazi mchuzi. Yaani bondia mpinzani wetu ajiandae tu. KO kama kawaida, kama kaimbie tu kama kawaida alivyoongea vile vile yani. Anapokuja ndo tunampokea yani. Hatuongei sana watu wa Keko. Yeah.
Watoto wa kike mnaonekana mnamuogopa nani Anuari?
Atuandafii, tuko fiti kama chuma. Yaani tunatamani game liwe mpaka kesho yani. Hadi kesho tunaomba fight hiyo. Amiri Matumla yuko fiti sana. Yeah.
Tumeona anampigisha padi hapa Amiri Matumla. Ukiambiwa mzungumzie Amiri Matumla, ni bondia wa aina gani na kipi ambacho anaenda kukionyesha kwa mtazamo wako?
Kwa jina naitwa Abdalla Abasi aka Kofu Mawe aka Predator. Predator tupo watatu tu duniani. Kumzungumzia Amiri kwa fight ambayo inayokuja ambayo tarehe 26 Boxing Day, tagi la mama. I say Snake Boy yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana. Muona bwana. Habari zetu wanazo za kwa hatuna. Kwa sababu sisi Keko ni wakali. Juisi haipashi mstimu umwagiliwi. Amiri Matumla aenda kuonesha kazi. Snake Boy hakuna mtu ambaye anamtilia mashaka, aenda kumaliza kazi. Bwana mpinzani hauna habari zetu, habari zako tunazo. Tunakupiga mapema tu. KO haina mistake, haina mipango ya nini wala haina hivyo. Umeona bwana, KO unapigwa tu. Tunavyotaka sisi ndio hivyo hivyo inavyokuwa. Kwa hiyo utapigwa kivyovyote vile. Na katika mabondia viazi, wewe ndio kiazi sasa. Katika mabondia nataka kupigana nao Snake Boy Junior. Katika mabondia viazi wewe ndio kiazi. Kwa sababu mabondia wote aliocheza nao wote ndio wakali. Wewe ndio kiazi tunaamini.